Mtazamaji wa Ayoma Media, hili ni shangwe na vibe la wachezaji Young Africans ambao tayari wametangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kumfunga goli 4-2 Dodoma Jiji Football Club. Na hili ni shangwe tu na vibe la baadhi ya wachezaji wa Young Africans ambao wako hapa wakishangilia pamoja na mashabiki wao mara baada ya ushindi wa leo. Yuko hapa Mudathir Yahya. Muda, mambo?
Poa, uko poa?
Mzima?
Eh, mzima.
Tueleze furaha yako.
Ah, furaha yangu kubwa sana. Maana tangu nichukue ubingwa tangu niko mdogo 2013 mpaka sasa hivi kwa mtu mzima nachukua tena.
Umekuwa msimu wa namna gani kwako? Nusu msimu Young Africans unasherehekea kama hivi?
Ah, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nilikuwa nimekaa nusu msimu nje, nimekuja, nimepata timu, napata nafasi, naendelea vizuri alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Unaifanikisha Young Africans kutangazwa mabingwa mara baada ya kufunga goli lingine hapa la pili. Unajisikiaje? Umefunga goli mbili siku ya leo.
Najisikia faraja kubwa.
Moment ya kwenda kusimama pale na kushangilia, unaizungumziaje? Kwa nini ilifanyika?
Naweza kusema kwa vijana waliocheza, kuna vijana wamelelewa Azam na mimi ni mmoja wapo. Kwa hiyo najiita king of hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unamaanisha kwamba wewe ni king wa Azam?
Kwa uwanja huu mie king.
Msimu huu umekuwa wa namna gani?
Kiwango chako, lakini umefanya kitu ambacho wana Yanga hawezi kukisahau maishani mwao.
Ni Mungu tu, hakuna mwingine na kocha kunipa nafasi.
Unajisikiaje kuitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa kama haya?
Najisikia vizuri kwa sababu ni moja ya ndoto zangu kupata timu ambayo ina mafanikio.
Mara kadhaa umekuwa ukitokea sub na unafanya wonders. Siri ni nini hasa muda ukiwa kwenye benchi mchezo ukiwa unaendelea?
Kwa sababu ukiwa benchi unapata kuwasoma timu pinzani wanacheza vipi, unaona nafasi kwa upande wako, ukipata nafasi unaenda kuitumia.
Pengine inakuwa ni historia kwako kwa mara nyingine tena ukiwa Young Africans kwa mara ya kwanza.
Hii ni historia ya kuchukua ubingwa kwangu mimi kwa mara ya kwanza, wenzangu washachukua na bado tunaenda kuandika historia nyingine kwa uwezo wa Allah.
Na unawaambia nini mashabiki mnaelekea South Africa sasa? Pengine historia ikaandikwa kwa mara nyingine.
Watu support na dua nyingi tu watupe.
Ulijisikiaje mara baada ya kuwa mmoja wa wachezaji ambao wamefunga goli bora kwenye hatua ya makundi?
Nilijisikia faraja kubwa na nilimshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wachezaji wenzangu.
Kocha Nabi una lipi la kumwambia pamoja na mashabiki wa Young Africans?
Awe na moyo, kocha Nabi awe na moyo wa kuamini vijana, awe na moyo wa kumwamini kila mtu. Nampenda sana na pia napenda mashabiki wa Yanga watusapoti.
Goli lako la leo una dedicate kwa nani kati ya magoli hayo mawili? Moja unampa nani?
Moja nampa mke wangu, moja nampa mtoto wangu mpya kazaliwa.
Kazaliwa, jina lake?
Manha.
Man?
Manha.